In 3, 2, 1, open your eyes.
Oh my God.
Since the first day that I laid my eyes on you, I knew that you are the one for me. And I believe that you will be the best person that I can ever live with for the rest of my life.
Oh, fuck, you're not serious.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho mke wake Bahati amekifanya, na hii ni baada ya yeye kwenda mbele na kumpa hongera Mama Mueni ambaye ni baby mama wake Bahati, na hii ni baada ya Mama Mueni kusema yes I do kwa mume wake mtarajiwa na kukubali kwamba yuko tayari kuolewa na huyu mume wake mtarajiwa. Na kulingana na Diana Marua alienda mbele na kusema kwamba finally kila mtu na mtu wake sasa, congratulations Yvette Obura. Na ni post ambayo imeweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao kuna wenye ambao waliweza kufikiria kwamba kulingana na hii posta kuna venye ambavyo Diana Marua alikuwa insecure, ndiposa akasema kwamba kila mtu na wake sasa, hakuna maybe kuweza kunyang'anywa Bahati pale. Na wacha tuweze kuangalia some of the comments ambazo Wakenya waliweza kushare pale kabla tuweze kuangalia post ambayo Mama Mueni aliweza kushare pale na video akisema yes I do. Na kuna anaitwa Bwana Ton alisema, when I was single I saw married couples very happy, now that I am married I'm seeing single people happy, which is which. Na Edwin Kim daktari akasema, when your hubby helps you with the house chores you say is romantic, when your brother helps his wife it is amekaliwa. John Beverlin, damn, the caption is a shade on its own. Na Grace Agenda asema, you can now have your man peacefully without fear of Mama Mueni sneaking with him. Na kuna anaitwa Lenses K, I marinate this update with Tottenham Hotspur's proverb that say the owner of the well doesn't queue when fetching water. Violet Olambo, that finally typing means someone's name was a nightmare to you. Anyway, congratulations Mama Mueni. Liz Hope, it's a compliment but also an assault. Immaculate Emma, just right, finally no competition. We will understand you, Diana Marua. Emily Awiti, now you can breathe in, I mean and out. Velda kamalizia na kusema so she was giving you sleepless nights. So ukiangalia vyema kabisa hii post ya Diana Marua, Wakenya wameenda mbele na kuichanganua na kusema kwamba kuna venye ambavyo alikuwa na feeling secure. Na kwenye upande mwingine wa Mama Mueni ambaye alikuwa na furaha tele baada ya kusema yes I do na kushare video ambapo aliamua kusema kwamba yuko tayari kuolewa na huyu mume wake mtarajiwa. Mama Mueni alikuwa amejawa na furaha tele kwa sababu hakuwa amevalia in that occasion na hakuwa anatarajia kwamba angepewa that bonge la surprise na huyu mume wake mtarajiwa. Na akaenda mbele na kushare joy na kusema kwamba alisema hivi, I said yes, I said yes to the man that struck my heart like lightning. I said yes to him that fills my heart with peace. I said yes to this man that made me believe in love again. From today I have agreed with heavens and earth no erase my past. Past sad memories, past failed relationships. All the time I said I love you were a mistake. And because God has brought the right one my way, I chose to start all again and call him my first lover. Na pia Mama Mueni hakuachiwa hapo, alienda mbele na kusema hivi, my heart is so full, I'm still at a loss for words. I honestly didn't see this coming. Sorry for another day. Thank you to my fiance, my man, my man. I love you so much. Can't believe I get to say this, her whole fiancé. Ukiangalia vyema kabisa, Mama Mueni ni mwenye furaha sana baada ya kusema kwamba yenyewe amepata kipenzi cha moyo wake. Na on the other hand, Wakenya wameenda mbele na kuweza kumnyoshea kidole Diana Marua na kusema kwamba kulingana na post ambayo alisema kwa pale ni kana kwamba hakuwa na feel kuwa na amani kwa sababu alikuwa anaona kwamba Mama Mueni anaweza mpokonya Bahati pale.